Yote tutayasahau. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti.
Ole ole inakuja, ole kutoka mbinguni, changamkeni, wokovu u mlangoni. Dunia itaachwa ukiwa, siku inakuja, kilio, kusaga meno.
Mambo yote tunayoyaona, yale tunayoyatenda, yote tutayasahau. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu.
Kwa ujasiri nasimama njia panda, natangaza kote kote injili ya marejeo, kabla lango la rehema halijafungwa kwa wote waliodharau wito.
Nafasi kwa watu wote bado iwazi, fanya matengenezo sasa, harakisha. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti.
Kwa ujasiri nasimama njia panda, natangaza kote kote injili ya marejeo, kabla lango la rehema halijafungwa kwa wote waliodharau wito.
Nafasi kwa watu wote bado iwazi, fanya matengenezo sasa, harakisha. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, Akiwa amekunyata jiwe bustani ya upweke, taya iliyokunjwa kwa uchungu juu ya moyo wangu. Mwanadamu aliweka thamani ndogo kwa Mungu, lakini Mungu aliweka thamani ya juu kwa mwanadamu kuliko mali yoyote duniani. Mwanadamu alikuwa wa maana kwake. Alijilaza akiwa amekunyata jiwe bustani ya upweke, taya iliyokunjwa kwa uchungu juu ya moyo wangu. Mwanadamu aliweka thamani ndogo kwa Mungu, lakini Mungu aliweka thamani ya juu kwa mwanadamu kuliko mali yoyote duniani. Mwanadamu alikuwa wa maana kwake. Alikuwa muongo, msomi, mchoyo na mwanafunzi mjinga sana, aliyefanya biashara ya milele kwa vipande 30 vya fedha. Je, mimi ni kama Yuda kuliko Mwokozi? Nimekataa upatanisho, nimepiga kucha kwenye mikono yake, lakini bado ananipenda. Alikuwa muongo, msomi, mchoyo na mwanafunzi mjinga sana, aliyefanya biashara ya milele kwa vipande 30 vya fedha. Je, mimi ni kama Yuda kuliko Mwokozi? Nimekataa upatanisho, nimepiga kucha kwenye mikono yake, lakini bado ananipenda.
Wazee, waandishi na makuhani wakuu walimuona Yesu kuwa na thamani ya chini sawia na vipande 30 vya fedha.
Bei ya mtumwa mwenye thamani iliyoshushwa. Je, michango ya Maria haikutosha? Mbona busu kwenye shavu lake?
Wazee, waandishi na makuhani wakuu walimuona Yesu kuwa na thamani ya chini sawia na vipande 30 vya fedha.
Bei ya mtumwa mwenye thamani iliyoshushwa sana. Je, michango ya Maria haikutosha? Mbona busu kwenye shavu lake Yesu? Yeah.
Alikuwa muongo, msomi, mchoyo na mwanafunzi mjinga sana, aliyefanya biashara ya milele kwa vipande 30 vya fedha. Je, mimi ni kama Yuda kuliko Mwokozi? Nimekataa upatanisho, nimepiga kucha kwenye mikono yake, lakini bado ananipenda. Alikuwa muongo, msomi, mchoyo na mwanafunzi mjinga sana, aliyefanya biashara ya milele kwa vipande 30 vya fedha. Je, mimi ni kama Yuda kuliko Mwokozi? Nimekataa upatanisho, nimepiga kucha kwenye mikono yake, lakini bado ananipenda. Alikuwa muongo, msomi, mchoyo na mwanafunzi mjinga sana, aliyefanya biashara ya milele kwa vipande 30 vya fedha. Je, mimi ni kama Yuda kuliko Mwokozi? Nimekataa upatanisho, nimepiga kucha kwenye mikono yake, lakini bado ananipenda. Alikuwa muongo, msomi, mchoyo na mwanafunzi mjinga sana, aliyefanya biashara ya milele kwa vipande 30 vya fedha. Je, mimi ni kama Yuda kuliko Mwokozi? Nimekataa upatanisho, nimepiga kucha kwenye mikono yake, lakini bado ananipenda. Sauti zao zilipofika mbingu, Mungu kasikia Sauti zao, naye akashuka chini, kachukua nafasi zao. Kuta za Yeriko hazingeweza kustahimili uwezo wake. Mungu Mwenyezi kaziteremsha ushindi kupitia kwa sifa. Mungu Mwenyezi kaziteremsha ushindi kupitia kwa sifa. Sauti zao zilipofika mbingu, Mungu kasikia sauti zao, naye akashuka chini, kachukua nafasi zao. Kuta za Yeriko hazingeweza kustahimili uwezo wake. Mungu Mwenyezi kaziteremsha ushindi kupitia kwa sifa. Mungu Mwenyezi kaziteremsha ushindi kupitia kwa sifa. Je, wimbo wako wa sifa waweza shusha malaika? Sifa zako zinapopaa juu, mbingu yaziona vipi tunapokuja kwenye ibada ya Sabato? Tumejipamba vizuri, je, Mungu anatazama? Ibada yetu ina maana gani mbele zake Mungu? Je, wimbo wako wa sifa waweza shusha malaika? Sifa zako zinapopaa juu, mbingu yaziona vipi tunapokuja kwenye ibada ya Sabato? Tumejipamba vizuri, je, Mungu anatazama? Ibada yetu ina maana gani mbele zake Mungu? Sauli alipopagawa na pepo, Daudi kaitwa acheze zeze, pepo titimua. Gideoni kapata ushindi toka kwa sifa za waimbaji wale hodari wa vita vyake. Mungu Mwenyezi kawashindania, utukufu ukaonekana. Mungu Mwenyezi kawashindania, utukufu ukaonekana. Sauli alipopagawa na pepo, Daudi kaitwa acheze zeze, pepo titimua. Gideoni kapata ushindi toka kwa sifa za waimbaji wale hodari wa vita vyake. Mungu Mwenyezi kawashindania, utukufu ukaonekana. Mungu Mwenyezi kawashindania, utukufu ukaonekana. Je, wimbo wako wa sifa waweza shusha malaika? Sifa zako zinapopaa juu, mbingu yaziona vipi tunapokuja kwenye ibada ya Sabato? Tumejipamba vizuri, je, Mungu anatazama? Ibada yetu ina maana gani mbele zake Mungu? Je, wimbo wako wa sifa waweza shusha malaika? Sifa zako zinapopaa juu, mbingu yaziona vipi tunapokuja kwenye ibada ya Sabato? Tumejipamba vizuri, je, Mungu anatazama? Ibada yetu ina maana gani mbele zake Mungu? Je, wimbo wako wa sifa waweza shusha malaika? Sifa zako zinapopaa juu, mbingu yaziona vipi tunapokuja kwenye ibada ya Sabato? Tumejipamba vizuri, je, Mungu anatazama? Ibada yetu ina maana gani mbele zake Mungu? Je, wimbo wako wa sifa waweza shusha malaika? Sifa zako zinapopaa juu, mbingu yaziona vipi tunapokuja kwenye ibada ya Sabato? Tumejipamba vizuri, je, Mungu anatazama? Ibada yetu ina maana gani mbele zake?
Niita Bwana Bwana, na matendo yenu ni maovu. Niliwakomboa ninyi kwa bei ya thamani. Niliwakomboa ninyi kwa bei ya thamani. Mbona mwaniita Bwana Bwana, na matendo yenu ni maovu? Niliwakomboa ninyi kwa bei ya thamani. Niliwakomboa ninyi kwa bei ya thamani. Mbona mwaniita Bwana Bwana, na matendo yenu ni maovu? Niliwakomboa ninyi kwa bei ya thamani. Niliwakomboa ninyi kwa bei ya thamani. Haki yangu kweli iko wapi? Niliyejitoa nafsi pekee, mwanirudisha msalabani, nami niliwakomboa ninyi. Haki yangu kweli iko wapi? Niliyejitoa nafsi pekee, mwanirudisha msalabani, nami niliwakomboa ninyi. Tubu dhambi ndipo mje kwangu, ndio wito wake Bwana Mungu. Nira yangu ni laini, njooni nyote kwangu. Nira yangu ni laini, njooni nyote kwangu. Tubu dhambi ndipo mje kwangu, ndio wito wake Bwana Mungu. Nira yangu ni laini, njooni nyote kwangu. Nira yangu ni laini, njooni nyote kwangu. Tubu dhambi ndipo mje kwangu, ndio wito wake Bwana Mungu. Nira yangu ni laini, njooni nyote kwangu. Nira yangu ni laini, njooni nyote kwangu. Haki yangu kweli iko wapi? Niliyejitoa nafsi pekee, mwanirudisha msalabani, nami niliwakomboa ninyi. Haki yangu kweli iko wapi? Niliyejitoa nafsi pekee, mwanirudisha msalabani, nami niliwakomboa ninyi. Haki yangu kweli iko wapi? Niliyejitoa nafsi pekee, mwanirudisha msalabani, nami niliwakomboa ninyi. Haki yangu kweli iko wapi? Niliyejitoa nafsi pekee, mwanirudisha msalabani, nami niliwakomboa ninyi. Haki yangu kweli iko wapi? Niliyejitoa nafsi pekee, mwanirudisha msalabani, nami niliwakomboa ninyi. Niacheni niimbe na mwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma na inama, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. Niacheni niimbe na mwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma na inama, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake.
Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina.
Mungu ni mwema, aha, siku zote ametutoa kwenye shida na mauti. Huyu Yesu ninampenda, asifiwe, ahimidiwe siku zote. Huyu Yesu ninampenda, asifiwe, ahimidiwe siku zote.
Niacheni niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamo, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina.
Yeye ni kiongozi wa wanadamu, mfalme wa ulimwengu. Hatuogopi kumuabudu Yehova mkuu. Niwacheni
niimbe, Mungu wangu asifiwe, ahimidiwe siku zote.
Niwacheni
niimbe, Mungu wangu asifiwe, ahimidiwe siku zote. Niacheni niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamo, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Niacheni niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamo, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Niacheni niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamo, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Niacheni niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamo, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Ninalo jambo moja Linalonikera moyoni sana, Wayahudi na Wayunani tulisawazishwa na Kristo, tukaunganishwa kwa imani. Mila na tamaduni zetu zinatutenga na Mwokozi, wala mboga za majani tu, si mdharau wa kula vyote, kwa maana Mungu asema ameshamkubali hivyo. Leo vyakula, kesho mavazi, hata mziki bora na duni, yamejenga chuki na lawama kati yetu. Ninalo jambo moja linalonikera moyoni sana, Wayahudi na Wayunani tulisawazishwa na Kristo, tukaunganishwa kwa imani. Mila na tamaduni zetu zinatutenga na Mwokozi, wala mboga za majani tu, si mdharau wa kula vyote, kwa maana Mungu asema ameshamkubali hivyo. Leo vyakula, kesho mavazi, hata mziki bora na duni, yamejenga chuki na lawama kati yetu. Kuta za uhasama msijenge kati yenu mlokwisha amini. Mtawahubiriaje iwapo hampikiki katika chungu kimoja? Kuta za uhasama msijenge kati yenu na wasioamini. Mtawahubiriaje iwapo hampikiki katika chungu kimoja? Walitegemea kutimiza sheria kwa matendo yao binafsi. Wagalatia wapumbavu.
Maandiko yasema
kutegemea sheria ni kulaaniwa. Mungu hutuhesabia haki kwa kuishi kwa imani. Walitegemea kutimiza sheria kwa matendo yao binafsi. Wagalatia wapumbavu.
Lasema neno.
Kutegemea sheria ni kulaaniwa. Mungu hutuhesabia haki kwa kuishi kwa imani. Kuta za uhasama msijenge kati yenu mlokwisha amini. Mtawahubiriaje iwapo hampikiki katika chungu kimoja? Kuta za uhasama msijenge kati yenu mlokwisha amini. Mtawahubiriaje iwapo hampikiki katika chungu kimoja? Kuta za uhasama msijenge kati yenu mlokwisha amini. Mtawahubiriaje iwapo hampikiki katika chungu kimoja? Kuta za uhasama msijenge kati yenu na wasioamini. Mtawahubiriaje iwapo hampikiki katika chungu kimoja? Wewe ni wa thamani sana, usikate tamaa ndugu. Jua mtetezi wako yupo, Wako yupo, hakuachi, atakushindia.
Vikwazo vingi umevipitia,
hata Yesu humtaki tena.
Ushauri mwingi umeupokea,
umeshindwa ufanye nini?
Nakupa shauri umfuate Mungu,
ndiye pekee atakushindia.
Achana na mawazo ya waganga,
hata wao yao yamewashinda. Wewe ni wa thamani sana, usikate tamaa ndugu. Jua mtetezi wako yupo, hakuachi, atakushindia.
Nasema wewe ndugu,
Wewe ni wa thamani sana, usikate tamaa ndugu.
Nasema jua leo,
Jua mtetezi wako yupo, hakuachi, atakushindia.
Wanadamu siku zote ni wa ajabu,
hasa pale unapopata shida.
Watakuja na maneno yao mengi,
ukidhani wanakufariji.
Yao wewe umkane Mungu,
kisha waanze kukujadili.
Siku zote unapopata shida, majaribu, piga magoti umwombe Mungu, aha, akupe Roho wake yule Mtakatifu, na ufanye maamuzi ya pekee. Mukumbuke mtumishi wa Mungu Ayubu, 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 hey, alivyozidiwa nayo majaribu, aha, hadi mwisho wa yote Ayubu aliweza simama imara, akamshinda mwovu Shetani. Wewe, wewe, wewe,
wewe ni wa thamani sana, usikate tamaa ndugu. Jua mtetezi wako yupo, hakuachi, atakushindia. Jua mtetezi wako yupo, hakuachi, atakushindia. Siku zinapita, wiki zinaenda, ni Mungu katuvusha mwezi hata mwaka. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Kuna mambo mengine aliyotuepusha, wala hatukuweza kuyaona kwa macho. Kumbuka lile la juzi, ugonjwa wa ajabu, mkono wake Bwana ukatuvusha salama. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda.
Utukuzwe kwa makuu unayotenda. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda.
Wengine wana vita, wengine wana njaa, wamekosa tumaini, Bwana uwakumbuke.
Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Kuna mambo mengine aliyotuepusha, wala hatukuweza kuyaona kwa macho. Kumbuka lile la juzi, ugonjwa wa ajabu, mkono wake Bwana ukatuvusha salama. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda.